1977 katika ibara ya 18 pamoja na mikataba ya kimataifa na kikanda ambayo taifa hilo limeridhia. Katiba inasema bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu anao uhuru wa kutoa maoni kwa kuzingatia tafsiri ya utoaji wa maoni inayozingatia misingi ya kutoathiri haki na utu wa mwingine. Lakini je, Watanzania nini wanachokijua kuhusu uhuru wa kujieleza? Anna Henga ni mkurugenzi wa utetezi na maboresho wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Watanzania wanafahamu japo kwa kiasi kwamba wana uhuru wa kujieleza, japo sheria mbalimbali zilizotungwa hivi karibuni zimenyima huo uhuru. Kwa hiyo wameanza kuogopa sana kujieleza, mpaka wanaona kwamba kujieleza kama vile sio haki, bali ni kama vile unatoa ombi au ni. Kwa mfano ukiangalia sheria ya mtandaoni, ukiangalia Statistics Act, ukiangalia ni sheria ambazo kwa kiasi fulani sisi wanaharakati tumekuwa tukizipinga na zingine tumeshapinga mahakamani. Kwa hiyo hizo sheria, kwa sababu watu wengi wamekamatwa, kwa watu wamekuwa waoga.
Baadhi ya wakosoaji nchini humo wanasema kuwa madarakani hakumfanyi kiongozi kuwa na haki ya kutoa vitisho ama visasi na kutekeleza sheria kwa hisia, kwa kuangazia baadhi ya hatua zinazochukuliwa kutokana na kauli ama matukio, kwa kusema kuwa ni ukandamizaji wa uhuru wa kutoa maoni. Kwa mfano, mwishoni mwa mwaka jana, serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ilitoa waraka wa kuzifungia taasisi za dini baada ya baadhi ya viongozi kuzungumzia siasa katika mahubiri, ikisema zinakiuka taratibu za usajili. Hatua hiyo ilikuja baada ya askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Zakaria Kakobe kuukosoa uongozi wa Rais John Magufuli. Askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Rulenge Severini Niwemugizi alianza kuchunguzwa uraia wake baada ya kusikika akisema kipaumbele kwa sasa nchini humo ni katiba mpya, akienda tofauti na Rais John Magufuli aliyesema suala hilo si kipaumbele chake. Katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania Sheikh Issa Ponda ni kiongozi mwingine wa dini aliyekutana na visa kadha vya kukamatwa, kuhojiwa na hata kutiwa kizuizini kwa madai ya kutoa matamshi ya uchochezi, ingawa yeye mwenyewe anasema la hasha, nia yake ni kuwakumbusha polisi kuhakikisha usalama na amani kwa raia. Sheikh Ponda anazungumziaje hali hii?
Hilo swala ni muhimu sana. Kwanza kuwafahamu kwamba viongozi wa dini ni sehemu ya viongozi wa jamii na ni watu muhimu sana. Wana wajibu mkubwa wa namna mbili, wana wajibu wa kiroho, lakini pia wana wajibu pia wa kushughulikia ule umma katika masuala yanayohusu maisha yao kila siku. Kwa maana hiyo ni kwamba tunakuwa ni lazima tuzingatie yale maslahi ya umma, na huwa tunasema kwamba ndio uhuru wenyewe, ndio uhuru wa maoni. Sasa ikifikia mahala kwamba wanazuiliwa viongozi wa dini, ni kwamba wanazuiliwa vile vile kusimamia maslahi. Sasa hiyo hali imekuwa inajitokeza hapa nchini kwetu Tanzania, na athari yake ni kubwa, kwa sababu inatutisha, maana yake inakwenda kwenye mambo ambayo ni muhimu sana.
Aliendelea kwa kusema kwa ujumla mwenendo mzima wa hali ya mambo nchini Tanzania si wa kuridhisha. Wenye mamlaka hawataki kupewa mawazo ambayo wao kama viongozi wa dini wanaamini yanaweza kuwa na mchango.
Kwa kweli tunahisi kwamba sura au mwenendo wa hali ilivyo hapa nchini kwetu sasa hivi ni mwenendo ambao hauridhishi kwa kweli, na unazidi kuleta mkanganyiko, kwa sababu taifa linapita katika kipindi kigumu sana. Kama tunavyoona uchumi, hali ni mbaya. Kwa hivyo kwa maana hiyo ni kwamba mawazo yangetakiwa sana na hasa kwa viongozi inatakiwa mawazo yao yasikilizwe sana. Sasa katika kipindi kama hiki, alafu inapotokea hali kama hiyo tunaendelea nchini, ni jambo ambalo sisi tunaiona kama jambo ambalo halifai kwa kweli.
Sekta ya habari nayo inakabiliwa na mipaka katika uandishi wa habari. Miongoni mwa visa vinavyodhihirisha hili ni pamoja na kupotea kwa mwandishi wa habari wa kujitegemea wa kampuni ya Mwananchi mkoa wa Pwani, Azory Gwanda, aliyekuwa akifuatilia habari zilizohusu mauaji yaliyokuwa yakiendelea huko Kibiti dhidi ya maafisa wa polisi na viongozi yaliyofanywa na watu wasiojulikana. Azory hadi sasa hajulikani alipo. Mbali na kisa hicho, waandishi pia wanaogopa kuandika kwa kina habari zinazoikosoa serikali kwa kuwa kuandika habari kama hizo ni kukaribisha adhabu ya kufungiwa ama kulipishwa faini. Neville Meena, katibu wa Jukwaa la Wahariri nchini Tanzania TEF, anasema waandishi wa habari wanapitia wakati mgumu ambao hata haueleweki.
Awali tulidhani kwamba ama kulikuwa kuna mwelekeo wa kudhibiti sana vyombo vya habari vya magazeti, lakini hivi karibuni tumeanza kuona TCRA, hii ni mamlaka ya mawasiliano Tanzania, nayo imeingia katika mkondo huo huo. Watu wanaitwa, watu wa televisheni na redio wanahukumiwa Kwa kuripoti taarifa kutoka katika chanzo cha habari. Inafika mahali serikali kupitia vyombo vyake inatutafutia au inatuchagulia vyanzo vya habari. Huu sio mwelekeo mzuri, si mwelekeo mzuri kwa nchi na hauna afya kwa ustawi wa demokrasia nchi yetu.
Hakuishia hapo, Neville akaongeza,
Serikali kwa ujumla wajichunguze, waangalie kwamba tunakoelekea ni wapi. Sasa kama kunakuwa kuna makosa ya hapa na pale, basi kunakuwa kuna hatua kadhaa za kuchukua, badala ya kuonyeshana kwamba kuna adhabu za kukomoa na adhabu pengine ambazo zinalenga vyombo vya habari kufanya kazi katika mwelekeo mmoja tu. Hii haiwezekani. Mawazo yanayokinzana na msigano wa mawazo ndio afya ya demokrasia, ndio afya ya kukua kwa sekta ya habari. Leo hii tukidhani kwamba mtu fulani yeye ndiye anauweza tu kujua kwamba hii habari ni nzuri ama hii habari ni mbaya, au habari ikiandikwa tunaambiwa huu ni uchochezi, mwishoni mwa siku sekta ya habari katika nchi yetu itakufa.
upande wa siasa nao umezingirwa na hali ya sintofahamu. Ilianza kwa jeshi la polisi kuzuia mikutano na maandamano ya kisiasa mwezi Juni mwaka jana, likidai shughuli za kisiasa zitaruhusiwa tu wakati wa uchaguzi. Wanasiasa waliompinga waziwazi Rais Magufuli walikamatwa na kuhojiwa na polisi. Mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani bungeni Tundu LISU, ambaye ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais Magufuli, alishambuliwa kwa risasi akiwa nyumbani kwake Dodoma na watu ambao hadi leo hawajakamatwa. LISU hivi sasa yuko nchini Ubelgiji akiendelea kupata matibabu akitokea nchini Kenya. Siku moja kabla ya kuondoka Kenya, LISU alizungumza na idhaa ya Kiswahili ya DW.
Kisheria, mimi na dereva wangu tulioshambuliwa pamoja, sisi ndio mashahidi wa kwanza. Kwa hiyo mwanasheria mkuu wa Tanzania, kwa sababu tuko Kenya, alipaswa aandike barua ya maombi kwa mwanasheria mkuu wa Kenya ya kumwomba aagize vyombo vya upelelezi vya Kenya vije kuchukua maelezo yangu kuhusiana na shambulio hili. Sasa mpaka leo miezi 4 baadaye, nina uhakika mwanasheria mkuu wa Tanzania hajaandika hiyo barua ya maombi kwa mwanasheria mkuu wa Kenya. Ni wazi kabisa mamlaka za kiupelelezi za Tanzania hazifanyi upelelezi kwa jambo hili.
Msikilizaji, Mbiu ya Mnyonge imemgusia pia msanii wa Tanzania ambao miongoni mwao wapo wanaoona kwamba mawazo yao yanazuiwa. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Ibrahim Musa maarufu Roma Mkatoliki, mwezi Aprili mwaka jana alichukuliwa pamoja na mtayarishaji wa muziki walipokuwa studioni jijini Dar es Salaam. Ilidaiwa walikuwa wakiandaa wimbo ambao haukuwa na ujumbe mzuri kwa serikali. Msanii mwingine Emmanuel Elibariki maarufu Nay wa Mitego naye alikamatwa kutokana na wimbo uliodai kuwa serikali inakandamiza uhuru wa kujieleza. Kuhusu visa hivi nimezungumza na Roma Mkatoliki.
Watu kama sisi wasanii tunahitajika, kama nilivyosema awali kwamba tunatakiwa tuishape dunia. Mihimili kama hiyo serikali isiangalie ni negative way labda ya kukosolewa, lakini watambue kwamba ipo siku hata sisi tutatumika kwenye kampeni zao, ipo siku tunaweza tukatumika kama kioo cha jamii kuweza kuongelea mazuri ambayo yanatendeka. Kwa hiyo nadhani ni wito wangu tu kwamba wakubali situation zote zile ambazo wasanii wanaweza wakazifanya, as long wanakuwa hawavunji sheria, ni kitu ambacho kinaweza kikasaidia wao kama wao. Lakini kwa sasa hivi kunakuwa kuna hiyo hofu sana ya watu wengi kuweza kudeliver kile kitu ambacho wanakitaka.
Tunapomalizia kipindi hiki, msikilizaji, Ana wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu anasema mustakabali wa Tanzania katika dhana ya kujieleza bado si wa kueleweka.
Mustakabali naona tunaelekea sio kuzuri sana, kwa sababu mimi ninavyoamini katika kama mtaalamu wa haki za binadamu, kujieleza ndio haki ya kutoka kwenye haki ya kuishi unapata kujieleza, yaani haki ya pili katika haki za msingi. Kwa hiyo ninavyoona kwamba ina watu wanaogopa kujieleza, wa uhuru na minywa, naona hatuelekei kuzuri. Kwa hiyo mimi ninachofikiria kama mimi kama mwanaharakati ni kwamba haki za binadamu ziheshimike, lakini watu pia waweze kueleweshwa kwamba haki kujieleza ni haki yako.
Anna Henga ndio anayetufungia makala hii ya Mbiu ya Mnyonge. Kumbuka leo hii tumeangazia matukio mbalimbali ambayo yanaweza kuhusishwa moja kwa moja na mbinyo wa uhuru wa kujieleza nchini Tanzania. Shukrani sana kwa wote mlioshiriki kukamilisha makala haya. Mimi